Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa baada ya Sister Loretta kuniambia maneno yale. Nikajiuliza, wakati mama yangu anajiua, Abraham Tura Kidaduso hakuwa rais wa taifa hili. Sasa kwa nini mama alikuwa radhi kujiua ili kumstiri? Alikuwa na wadhifa gani wakati huo? Na kwanza alikutana vipi na mama yangu? Nikamwambia Sister Loretta, kwani huyo mwanaume aliyembaka alikuwa na wadhifa gani? Au kwa nini mama yangu aliamua kuwa radhi apoteze uhai wake ili tu kumficha na kumstiri? Sister Loretta akasema, kiukweli kama nilivyokueleza, sijui chochote kuhusu huyo mwanaume aliyembaka mama yako. Sijui kitu. Mama yako hakunieleza chochote. Nilimsihi sana anieleze, lakini aliniambia wazi hakuna siri ya watu wawili. Akinieleza tu basi itakuwa sio siri tena. Kwa hiyo nilifahamu kuwa yeye alijiua ili kujistiri yeye, kwa sababu alikuwa mtawa, lakini pia kumstiri mwanaume aliyembaka ambaye sijui kwa wakati ule alikuwa ni nani. Nikajiambia hapa kuna vitu vingi sana sivijui na ninatakiwa kuvijua kabla sijamfuata Mheshimiwa Rais Kidaduso kwenda kumweleza kuwa mimi ni mtoto wake. Sister Loretta akaniambia, lakini nina imani mama yako lazima atakuwa amekutengenezea njia ya kumjua baba yako. Kwa busara na hekima alizokuwa nazo, sio rahisi kukubali uishi maisha yako yote utakayoishi hapa duniani bila kumjua baba yako. Nikajiuliza nimueleze Sister Loretta kuhusu Mheshimiwa Rais Kidaduso kuwa ndiyo baba yangu mzazi. Nikajiambia, lakini mama yangu alivyoiandika taarifa ile amesisitiza nifanye siri. Lazima kuna kitu kilichosababisha asisitize hivyo. Nikajiambia ngoja nisimueleze chochote. Basi nikamwambia sister, bado kuna mengi sana natakiwa kuyajua kuhusu mama yangu. Sister Loretta huku akifuta machozi akaniambia, usijali, utayajua. Niulize chochote, nitakueleza chochote kile ninachojua kuhusu mama yako. Nitakueleza, kuwa huru. Mimi ndiyo niliyepewa jukumu na mama yako la kuhakikisha makuzi yako yanakuwa kama alivyotamani. Kwa hiyo mimi ni mama yako, kuwa huru kuuliza chochote kile. Nikamuuliza mama yangu alikuwa anaitwa Furaha nani na alikuwa mtu wa wapi? Naomba nieleze kuhusu yeye. Sister Loretta akaniambia mama yako alikuwa akiitwa Furaha Lucas Licho. Alikuwa ni msote wa milimani huko. Alikuwa ni mtoto pekee kwao. Mama yake alifariki wakati yeye anazaliwa. Alikufa kifo cha uzazi. Kwa hiyo yeye akalelewa na mjomba yake ambaye alikuwa ni padri. Yule mjomba yake hakuwa na mtoto kwa kuwa alikuwa ni padri. Alimlelea Furaha kama mtoto wake wa kumzaa. Alimpenda sana, na malezi ya mjomba wake ndiyo yalipelekea mama yako akalipenda kanisa na akaamua kujitoa kuwa mtawa na kuhudumia kanisa kwa ajili ya Mungu. Mama yako alikuwa ni mtu mwema sana, mtu mwema mno. Nikamuuliza huyo mjomba wake yupo hai? Sister Loretta akaniambia alishakufa. Alikufa miaka 2 baada ya mama yako kuripoti pale parokiani tulipokuwa wote. Nakumbuka siku ya msiba mama yako alizimia mara 2. Aliumia sana. Aliumia mno kumpoteza yule mjomba yake, sababu alikuwa ndio ndugu pekee aliyemjua. Nikamkatisha Sister Loretta, nikamuuliza ina maana mama hakuwa na ndugu mwingine yoyote yule?
Sister Loretta akasema alikuwa naye, alikuwa na binamu yake mmoja, alikuwa akiitwa Timothy. Alikuwa ni mfanyabiashara kwenye soko la Kisiwa. Mara nyingi tulikuwa tunaenda kununua vitu sokoni pale. Tulikuwa tunamkuta na walikuwa wakisalimiana na mama yako na walikuwa wakizungumza sana. Alikuwa ni ndugu tu wa mbali, ila walikuwa wakiitana binamu. Na yule Timothy ndiyo mtu pekee aliyehudhuria mazishi ya mama yako kama ndugu yake. Nikamuuliza yupo hai? Sister Loretta akaniambia sijaonana naye miaka mingi sana, sijui kama yupo hai au alikufa. Nikakaa kimya kwa muda kidogo, kisha nikamwambia sister, ina maana hakujua kama ndugu yake aliacha mtoto? Mbona hakufuatilia kabisa kuhusu maendeleo ya mtoto wa ndugu yake? Sister akakaa kimya kidogo, kisha akaanza kulia. Halafu akaniambia kwa taratibu za miaka ile, utawa ulikuwa ni kitu kitakatifu sana. Mama yako alilazimika kujiua ili kuficha siri ya yeye kuzaa. Hakutaka watu wajue kama amezaa, hakutaka. Kwa hiyo hakuna aliyejua kama alizaa, hakuna. Ni mimi tu ndio ninajua. Na baadaye nilimueleza mkuu wa kituo hiki na baadhi ya masista tulioshirikiana kwenye kukulea, na niliwaeleza ili kujaribu kuwafanya wakulee kama mtoto wao, lakini ilikuwa ni siri kubwa na watu hawakujua kama mama yako alizaa. Lakini pia watu wengi waliomjua mama yako hawajui kama wewe ni mtoto wake. Nikajiambia sasa hii si itakuwa shida kwa baba yangu kukubali kama mimi ni mtoto wake. Nikajiambia mbona kama hili jambo linachanganya. Nikamuuliza sister, mama yangu alijiuaje? Sister Loretta akasema mama yako, kisha akashindwa kuendelea kuzungumza, akaanza kulia. Nikamwacha akalia kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia mama yako alijiua kifo kigumu sana. Hata mimi nilishangaa kwa nini alijiua vile, lakini nilikuja kumuelewa ni kwa nini alijiua vile. Nikarudia swali langu kumuuliza Sister Loretta, alijiuaje? Sister huku akilia akaniambia alijifunga godoro mwilini, akajimwagia petroli, akajiwasha moto, alijichoma akaungua vibaya sana. Sister akashindwa kuendelea kuzungumza, akawa analia kwa uchungu. Nikamuuliza, ulijua ni kwa nini alijiua hivyo? Sister akaniambia ndio, alijiua hivyo sababu hakutaka ajulikane kama amezaa. Kwa jinsi alivyoungua vibaya, hata mwili wake ulipokuja kufanyiwa uchunguzi haikuwa rahisi kujua kama alizaa. Kwa hiyo alifanikiwa kuficha siri yake na hakuna aliyejua kama alizaa. Kitendawili pekee alichokiacha ambacho hakikujulikana kwa watu mpaka leo hii ni kwa nini Sister Furaha alijichoma moto. Watu walijiuliza sana swali lile, lakini hawakupata majibu, na miaka ilipoenda likasahaulika kwenye vichwa vya watu. Sister Loretta akakaa kimya na mimi nikakaa kimya. Nikajiambia sasa, kwa taarifa hizi nilizozipata, mbona bado hakuna chochote ninachoona naweza kukitumia kama njia ya kwenda kumfuata baba yangu, kumweleza kuwa mimi ni mtoto wake. Nikajiambia watu wote alionitajia Sister Loretta kuwa wanafahamiana na mama yangu wote wamekufa.
kasoro huyo binamu yake mama, huyo Timothy, ambaye hajulikani kuwa yupo hai au amekufa. Nikajiambia kuna haja ya kumweleza sister kuhusu ujumbe alioniachia mama, ili nione akishajua kama baba yangu mzazi ni Mheshimiwa Abraham Kidaduso, anaweza akanieleza taarifa yoyote anayoijua kuhusu mama yangu na Kidaduso. Nikajiambia lakini Kidaduso ndio rais wa nchi hii, natakiwa niwe makini sana na hii taarifa. Nikajiuliza, kweli Sister Loretta ni mtu sahihi kujua ile taarifa? Nikawa napata hofu kila nikifikiria kuwa kama angekuwa ni mtu sahihi, kwa nini mama yangu hakutaka kumueleza, hakumuamini? Nikajiambia ngoja nimuulize hili swali kwanza kabla sijamwambia. Nikamuuliza, sister, unadhani ni kwa nini mama hakukueleza kuhusu baba yangu alipobakwa na hata baada ya kujifungua, na ukizingatia alikukabidhi mimi unilee na uhakikishe na kuwa katika maadili mema? Kwa nini hakukueleza ni nani baba yangu? Kwa nini alikuficha? Sister Loretta akasema, nimekuambia mama yako alikuwa na hekima sana. Busara yake ilimuongoza kusimamia misimamo yake. Nimekuambia mama yako alinieleza wazi kuwa hakuna siri ya watu wawili. Sasa unatakiwa ujue kitu kimoja. Kama mtu alifikia hatua ya kujitoa uhai wake, tena kwa namna niliyokueleza, ili tu kuficha siri, sasa angeweza kunieleza mimi hiyo siri kweli? Sio rahisi. Na alifanya hivi kwa maslahi ya kanisa, maslahi yake kama mtawa aliyeheshimika sana, na kwa maslahi ya mwanaume aliyembaka, ambaye mpaka sasa sijui ni kwa nini mama yako aliamua kuumia yeye kiasi cha kupoteza maisha ili tu kumfichia siri huyo mwanaume. Sijui. Yaani sijui huyo mwanaume alikuwa ni nani. Sijui. Sister Loretta akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia tu. Kwa majibu yale ya Sister Loretta, nikajiambia kuna haja ya mimi kumfanya Sister Loretta kuwa msiri wangu ili nipate mwongozo mzuri wa kuweza kumfikia rais wa taifa letu na nimjuze kuwa mimi ni mtoto wake. Nikajiambia sina jinsi, acha nimueleze. Nikamwambia sister, siri ambayo rafiki yako hakukueleza nimeikuta amenieleza mimi kwenye ujumbe aliyoniwekea ndani ya kile kisanduku cha mbao alichokuapiza usikifungue kujua nini kilichopo ndani. Sister Loretta akasema, nilitegemea hilo, nililitegemea sana, na ndiyo maana sikutaka kabisa kukigusa kile kisanduku. Nilijua mule kutakuwa na siri hiyo, na kwa kuwa mwenyewe mama yako hakutaka kuniambia, basi sikutaka kuijua. Nikamwambia yeye hakukuambia, lakini mimi sina jinsi, nalazimika kukuambia, sababu wewe ndio mtu unayenijua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote hapa duniani. Sasa usipokuwa wewe msiri wangu, unadhani ni nani atakuwa msiri wangu? Nikamwambia kwenye kile kisanduku mama ameniwekea picha yake na ujumbe mfupi sana ulionieleza kuwa yeye ninayemuona kwenye picha ndiyo mama yangu mzazi.
Kisha akaniwekea na jina la baba yangu, huku akinieleza kuwa taarifa nyingine zaidi atanipa baba yangu, lakini akaniambia nifanye siri, nimtafute baba yangu kwa siri. Ila kilichonishangaza na kunishtua sana ni kuona jina la rais wa taifa hili Abraham Kidaduso ndio jina ambalo mama yangu ameliandika kama jina la baba yangu mzazi. Sister Loretta akashtuka sana. Nikawa namuona anaanza kuhema kwa shida. Nikasimama haraka, nikafungua dirisha, nikawasha feni, halafu nikarudi pale tulipokaa kitandani. Nikamuuliza, upo sawa? Akaniambia nipo sawa, nimeshtuka lakini sio sana. Kisha akawa anasema Abraham. Oh, sikuwahi hata kudhani, sikuwahi. Abraham. Moyoni nikajiambia, kwa hiyo sister anamjua vizuri Abraham kabla ya kuwa rais, au anashangaa kuwa ilikuwaje rais wa taifa hili wa sasa kumbaka mama yangu miaka hiyo. Nikamuuliza, unamfahamu kabla hajawa rais? Sister akaniambia, Abraham kweli ni baba yako, ona mnavyofanana, unafanana naye sana. Mtu yoyote ukimweleza hilo kwa jinsi mnavyofanana hawezi kukataa. Baada ya Sister Loretta kusema vile, ndio na mimi nikavuta picha na kuanza kujifananisha na Rais Abraham Kidaduso. Nilipofanya vile, nikagundua ni kweli kisura mimi na yeye tunafanana sana. Nikajiambia, du, kwa hiyo ni kweli mimi ni mtoto wa rais wa taifa hili. Rais wa nchi hii ndiyo baba yangu mzazi. Sister Loretta akaniambia, Abraham sikuwa namfahamu kabisa kabla hajawa rais, lakini mama yako alikuwa akimtaja sana na akinieleza kuhusu yeye. Sikuwahi kumfahamu kwa sura, lakini nilikuja kumjua baada ya mama yako kufariki, na nilimjua baada ya kumuona ameingia kwenye siasa. Alikuwa mbunge wakati huo, ndipo nilipomuona kwa sura na kuujua uso wake kwa mara ya kwanza. Na baadaye nikamuona amekuwa waziri. Sikumbuki alikuwa ni waziri wa kitu gani, lakini ndio hivyo, akakuwa kisiasa, akapanda mpaka kuwa rais wa nchi hii. Ila kiukweli sikuwahi kufikiria kabisa kuwa Abraham Kidaduso ndio atakuwa mwanamume aliyembaka mama yako. Nikamuuliza Sister Loretta, mama yangu alikuwa akimtaja vipi Abraham? Sister akakaa kimya kwa muda, kisha akaniambia, leo unaufanya moyo wangu na hisia zangu zimkumbuke sana Furaha. Mama yako alikuwa akimtaja Abraham mara kwa mara kama mwanaume king'ang'anizi asiyekatia tamaa ndoto zake. Abraham alikuwa anampenda sana mama yako wakati yupo sekondari, na alimweleza kuwa anataka kumuoa, lakini baada ya mama yako kuchagua kujitoa kwa ajili ya kulihudumia kanisa, akakatisha ndoto za Abraham kumuoa. Mama yako hakutilia sana maanani ndoto za Abraham, sababu alijua zilikuwa ni akili za kivulana za Abraham. Kwa hiyo akaendelea na ratiba zake za kulihudumia kanisa. Kumbe Abraham alimaanisha alichomweleza. Kitu pekee ninachokikumbuka kati ya Abraham na mama yako ni kuwa Abraham Alikuwa akimtumia barua mama yako kila mwezi kupitia sanduku la posta la pale parokiani. Kila mwezi Furaha alipokea barua kutoka kwa Abraham, na barua zote zilikuwa zimebeba ujumbe mmoja tu: kumuomba mama yako aachane na utawa ili aruhusu ndoto ya Abraham itimie, iwe kweli, jambo ambalo kwa mama yako halikuwezekana. Hivi ndio namna nilivyomjua Abraham kabla hajawa rais wa nchi hii, na sikuwa namjua kwa sura, nilimjua jina na uhodari wake wa kupambania ndoto yake ya kuwa mume wa Furaha. Nikamuuliza Sister Loretta, kwa nini mama yangu aliridhia kumficha mtu aliyembaka? Sister Loretta akaniambia, kwa kweli hilo silijui. Kwanza hata sikuhisi kama Abraham ndiye atakuwa mwanaume aliyembaka mama yako, sababu kwa jinsi mama yako alivyokuwa anaficha huyo mtu aliyembaka, hofu yangu na shuku zangu zote zilikuwa ni kwa mapadre wakubwa pale parokiani. Nikajua pengine aliyembaka atakuwa ni padre. Ndiyo maana mama yako hakuwa radhi kabisa kumtaja kwa namna yoyote ile, na akaamua kujiua ili kustiri utawa wake na upadre wa huyo mwanaume aliyembaka. Kumbe mambo hayakuwa hivyo. Kumbe ni Abraham. Sijui hata ilikuwaje. Mimi nikabaki kimya. Nikajiambia basi ndiyo maana mama yangu aliniambia mengine yote atanieleza yeye baba yangu. Inaelekea kuna sababu iliyomfanya asimtaje kama mtu aliyembaka. Mimi nikakaa kimya, nikawa na tafakari, ukimya ukatawala. Mimi kimya, Sister Loretta kimya. Baada ya sekunde kadhaa, Sister Loretta akaniuliza, umepanga nini baada ya kujua kuwa baba yako ni rais wa nchi hii? Nikamwambia ujumbe wa mama umenieleza wazi kuwa ni msitiri na nimtafute kwa siri, nimtunzie siri. Sister Loretta akaniambia, najua hali unayoipitia kwa sasa, hali ya kujua kuwa rais wa nchi hii ndio baba yako mzazi. Najua hata ningekuwa mimi, ningekuwa katika hali kama yako, lazima ningetamani baba yangu ajue kuwa mimi ni mtoto wake. Lakini Kota, kama ukiniambia ni kushauri, nitakushauri uachane naye. Umeshamjua, inatosha. Haina haja ya kumfuata, kumjulisha kuwa wewe ni mtoto wake. Nikashangaa sana kwa nini Sister Loretta anasema vile. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Sister Loretta akaniambia, yule ni mtu mkubwa sana kwa sasa, mtu mkubwa mno, ana malengo na mikakati yake ya kisiasa. Huwezi kujua ataichukuliaje taarifa yako. Kwanza, kitendo cha kumfikia ili umweleze hilo swala, ni lazima utakuwa umepitia kwa watu wengi sana. Kwa hiyo hata huo usiri aliyokueleza mama yako utakuwa haupo tena. Nikafikiria yale maneno ya sister, nikagundua kwa namna fulani ni maneno yenye maana. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na shauku ya kutaka kupata upendo wa baba, upendo wa mzazi, upendo ambao sijawahi kuupata tangu nizaliwe, nikajiambia kumtafuta baba yangu mzazi ni jambo ambalo lazima nilifanye. Nikamwambia sister, Itabidi nitafute namna nzuri ya kumtafuta baba yangu mpaka kumfikia. Siwezi kuacha hivi hivi tu. Halafu hii taarifa nikabaki nayo mimi tu. Siwezi. Sister Loretta akaniambia, na kuelewa sana, na ndio maana nilikwambia hata ningekuwa mimi ndio wewe, ningetamani kufanya unachotaka kufanya. Sasa hebu nieleze hiyo namna nzuri unayoisema ya kumfikia Mheshimiwa Rais Kidaduso ni ipi? Nikamwambia kiukweli sijui hata naanzia wapi. Sijui nimwandikie barua niambatanishe na picha ya mama na huu ujumbe. Sister Loretta akasema, tulia, usiwe na pupa. Mimi nitakusaidia kufikisha huu ujumbe kwa baba yako, lakini itabidi ufanye kila nitakachokuelekeza. Nikamwambia sawa, utanisaidiaje? Sister Loretta akasema, ndio maana nimekuambia kwanza unahitaji kutulia na kufanya kila nitakachokuelekeza. Mimi nikakaa kimya, nikawa namsikiliza Sister. Sister Loretta naye akakaa kimya. Nikamwangalia Sister Loretta, hali aliyokuwa nayo, kuumwa na kutokuona kwake. Nikajiuliza ataweza kweli kunisaidia? Nikajiambia lakini acha nimsikilize nione atanisaidia saidia vipi. Nikamuuliza sister, kwa hiyo tutaanzia wapi? Sister akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, nitakuelekeza kwa mtu ukamuone na umweleze mimi ndiyo nimekutuma. Umweleze kuwa una shida ya kuonana na rais. Najua atakuuliza ni shida gani. Atakapokuuliza usimjibu, hata iweje, usimweleze ni shida gani. Unanielewa? Nikamwambia ndio, na kuelewa. Akaniambia na usimweleze yoyote kuhusu hili jambo, yoyote yule. Tusimamie alichokueleza mama yako, usiri. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini pia utatakiwa, kabla Sister Loretta hajaendelea, tukasikia mlio wa simu inaita. Sister Loretta akaniambia naomba nipe simu yangu hapo kwenye mto pembeni. Nikainuka nikachukua simu nikampa. Kabla hajapokea akaniuliza imeandika nani? Nikamwambia haijaandika jina, ni namba tupu. Sister Loretta akapokea simu kutoka mkononi mwangu, kisha akabonyeza kitufe cha kupokelea, akaweka sikioni kusikiliza. Akakaa kimya, kisha akasema yes. Halafu akakaa kimya kusikiliza. Akasikiliza kwa kama dakika moja hivi bila kuongea chochote. Kisha akashusha simu kutoka sikioni, akapapasa vitufe vya ile simu, akabonyeza kitufe cha kukatia, halafu akakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Nikamuuliza kwema? Akaniambia rais ameshaambiwa kuwa kuna mtoto inasemekana ni wake hapa kituoni kwetu, na alipoambiwa hajataka kusikia chochote. Ametoa maelekezo ya siri uuliwe. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.